Bwana, karibu sana kwenye Entertainment Zone tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo tumezidaka kutoka huko kwenye mitandao ya kijamii na sisi tunazileta kwako ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi ambayo yanajiri kutokea huko. Muhimu hivi sasa kufanya ni kukaa karibu na sisi kwa kubonyeza button ya subscribe kisha alama kengele ili kusudi tuweze kwenda sawa. Mtu wangu, karibu sana uweze kukaa karibu na channel hii. Hii MTV Tanzania, Mashushi TV, sehemu pekee inazikusanya habari zote kwenye meza yangu ya habari na kisha naziteremsha kwako taratibu. Kwa sababu tu umenipa hiyo dhamana, basi endelea kutuamini, endelea kubakia na sisi ili kusudi tufahamu mengi zaidi ambayo yanakuwa yanatokea. Bwana, kuna swala zima ambalo linamkabili msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafahamika kama Gigy Money. Gigy Money, yes, amekutana na swaibu zito la video zake zikimuonesha yani video za utupu zikinone za kwake, lakini sura ni ya kwake, yes, zikimuonesha akiwa kwenye utupu na zimevujishwa kwenye mitandao ya kijamii na hivi sasa zinaendelea kusambaa zaidi na zimekuwa gumzo zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Yes, ilikuwa ni siku ya jana ambapo tukio hili ndio limeweza kutokea kwa mara ya kwanza na watu wengi, yes, hawajafurahishwa na kitendo hicho ambacho kimeweza kutokea, lakini Gigy Money kupitia mtandao wake wa kijamii ameweza kuandika ujumbe mzito ambao ukiashiria kuwa amechoka na huenda akaweza kuchukua maamuzi mazito zaidi. Ameandika ujumbe huu mzito uliowashtua watu wengi kupitia Snapchat account yake ni baada ya video za utupu zinazodhaniwa kuwa ni zake kuvujishwa mitandaoni. Ameandika anasema, "God, I'm tired. I want to rest. When God's I'm so weak, God you say." Yes, kupitia ukurasa wake ameweza kuandika, "God, I'm tired, I want to rest. When God's I'm so weak, God you say I have to depend on you. Uko wapi? This is too much for me. God, Mungu najaribu kwa ajili ya huyu binti tu, lakini nimechoka, nataka kupumzika." Huyo ni Gigy Money ameusindikiza ujumbe huo na picha ya kitanzi. Una kipi cha kumshauri Mama Maila? Yes, hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Snapchat. Yes, mara nyingine hutokea mtu akakata tamaa na labda kuamua kuchukua maamuzi mengine ambayo sio mazuri zaidi kwenye maisha yake, lakini ndivyo inavyokuwa. Magumu mambo mazito, mambo magumu yanapokuwa na msonga mwanadamu, inafikia mahala anakuwa anakata tamaa hata ya kuweza kuendelea kuishi. Bwana, asante sana. Hii ni Entertainment Zone. Tutakuletea habari zote kali za kiburudani kutoka hapa. Hakikisha unakuwa karibu na channel hii ya MTV Mashushi TV Tanzania ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi ambayo tutakuwa tunayasogeza kutoka hapa. Asante, uwe na wakati mwema.